Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, leo nataka tuongelelee Wakenya wenye wako Gulf. Kwa kweli naona secretary wa Gulf ameanza kuingililia vile Phoebe anafanya, of which kama kila mtu atakuwa anafanya hivyo mtajichomea nyinyi kwa wenyewe. Juu ukiangalia hii video unaona vizuri sana secretary wa Gulf anaosha choo ya Mwarabu na ni choo yenye wanatumianga na anaiosha na bare hands, like she's not even using gloves, anatumia tu hivyo na hiyo nini. So guys, si ndio nawauliza wakati ambao maybe madamu wangu ataona hiyo video na maybe mimi nafanya kazi hapo ama nafanya kazi wa maana. Unajua hizi video za Gulf zinaendanga viral, like zinaendanga viral sorry, hizi video za TikTok sana sana za Gulf unapatanga Waarabu wamezishia wakiangalia shufi hadha kadama mara hello shufi kefsawi nadhafa hadha hamam. Sasa utaona madamu wangu akienda aone hiyo video, wakati ambao nitamuitisha maybe gloves na maybe mask juu ya hiyo flash ama maybe hiyo harufu ya Clorox juu ya kuinhale, ataniambia tali tali shufi hadha. Do you think, hata ataniuliza, do you think you are special more than this Kadama? Is he not from Kenya? Eh? She's not even using, she's not using the so-called gloves. She's not even having mask. Why are you asking me those mask? Eh? Alafu pia hii kitu mnaona vile mnafanya hizi vitu zingine hapa TikTok. Huyu dem maybe ataonekana maybe she's not even learned. Mnafikiria saa zingine mkipost video zingine ndio zitaenda viral. Yes, zitaenda viral, but zitakuwa zinaonyesha how stupid you are. Na bado ujue utakuwa unauza wenzako. Juu kama mtu ataona hiyo video, Waiguru wake atamwambia kulo kadama mafisa we gloves leshenti bas. Hey, yela ruisa wikidha. Imagine huyu ni secretary wa Gulf, anaingiza mikono zake. Do you guys care about your health? You don't even love yourself, man. This is not hey. Sijui niseme nini, lakini Wakenya mtaniangusha, by the way, mtaniangusha. Eh? Mtu mzima anaosha choo yenye Waarabu wanaenda, hata maybe wanaenda kutapika huko, wanaenda kufanya nini, wanaenda wanasusu, wanapupua, alafu wewe unaingiza mikono zako hapo na unaenda tu kukula. Like, are you guys out of your mind ama? No, najua mtanitusi kwa hii video, but guys, vitu zingine wachieni Phoebe yake. Wacheni, hata Phoebe hajawahi osha choo na nini. Hata Phoebe anashinda secretary wa Gulf. Juu naonanga akiosha choo. Endeni kwa videos za Phoebe. Anaosha choo akiwa amevaa mask na akiwa amevaa gloves. Ona sasa huyu secretary wa Gulf, na si eti yeye ni fresher. She has been in Lebanon. She has been in Lebanon and now you see what she is doing. Anauza Wakenya wengine. Na ndio maana mnaona mkipelekwa shule, at least mfundishwe kama ni choo unaosha, unapaswa kuwa na gloves, unapaswa kuvaa protective maybe shoes, unapaswa kuvaa maybe hizo manguo, yani unapaswa kuvaa kama ni mask, unapata inakuprotect vizuri. Unapaswa kama unatumia flash na Clorox, unafungua madirisha za hamam ama toilet, unafungua mpaka milango. But you guys see what you are doing. Mnashinda mkipelekwa shule. Eh? Sorry guys, but for sure mi nimeona ni vizuri niongelelee hizi vitu. Juu najua tukiendelea hivi kuna mwingine atatoka na design nyingine yake pia. Na Wakenya ndio wataumia. Like Wakenya mtakuwa mnauzana nyinyi kwa wenyewe tu. Juu there is no way nitakuja niitishe ati niitishe gloves na wewe ushaonyesha Waarabu vile wewe ni mjinga, sisi Wakenya hatujui, hatujawahi soma.
Hatujui dangers za kutumia nini, kuosha nini ukiwa na bare hands. Like you guys, we have to protect ourselves. Yaani unaosha choo na mikono alafu unatoka hapo unaenda kukula. Mimi hata ningekuwa Mwarabu, ungenipikia chakula yangu. Hata ungenioshea vyombo. Yaani the same mkono wenye unaosha nini hamam, ndio the same mkono unaenda kuchukua dijudge kuku kwa fridge. Alafu unakatakata, unakatakatia Mwarabu, alafu unasema Mwarabu ndio mchafu. Wewe ni mchafu sana. Haki wacheni tuache kufanya vitu zingine. Hata kama ni likes. Nasikia mkisema hiyo video imeenda viral, lakini hamjui kama imeenda viral kwa ubaya. Juu already mumeuza Wakenya wengine. Nyinyi mnajua Waarabu vizuri kweli. Wanasambasiana, wanasambasiana, wanasambasiana. So manzi, vile utaonyesha Mwarabu wako ndio atajua tu. Juu hata huyu secretary wa Gulf, I'm very sure hawezi itisha gloves abaiwe tena. Juu unaona guys, acheni niwaambie ile kitu yenye unaonyeshanga Mwarabu siku ya kwanza, ufanye mara ya kwanza, mara ya pili, definitely hiyo ndio kitu yenye utakuwa unafanya. Mwarabu ukipelekwa kwa Mwarabu ukule mabaki siku ya kwanza, siku ya pili utakula mabaki na utakula mabaki mpaka ile siku utatoka kwa hiyo nyumba. I'm telling you the truth. You guys, I'm being honest with you. Waarabu ni wa mtu mmoja na wajua vizuri sana. Wataenda wakiambiana anashagala akelbas hadha eshen mken huwa mafisa wa sawa kelb. Watakuwa wanasema hivyo. Na wao maybe wewe unaona kama ni kitu mbaya, lakini kwao ni kitu mzuri. Kwao hawafikiri kama ni kitu mbaya. Ukienda kwa hiyo nyumba uwaonyeshe wewe hata sio mtu wa kuitisha salary ati 2 months zimeisha, 3 months zimeisha, wajakulipa uitishi, watakuwa wanakaa na pesa yako mpaka unalia. Si ni wewe uliwafundisha hivyo? Ati uliwaambia uko single, sijui what bla bla bla, watakuonyesha cha mtema kuni. Mimi nashindianga hapa nikiwaambia jinsi ya kukaa na Waarabu, lakini hamsikiangi. Mtu kama secretary wa Gulf ni mtu anapaswa kuwa anafanya maujinga kama hizi, anauza watu wengine wae mpaka unabeba watoto kwa mgongo. Beba watoto kwa mgongo kabisa. My friend, I'm telling you, secretary wa Gulf, kila siku utakuwa unabeba mtoto kwa nini? Kwa mgongo, unaosha vyombo ama ukiosha nyumba. Si wewe ndio umewaonyesha wewe ni punda wa hiyo nyumba. Mutaamuka lini haki wa Kenya? Mutaamuka. Wacheni hizo vitu tuachie Phoebe. Lakini sisi tuchanuke manze. Hebu acheni nifike hapo haki, tutaongea.